Sema tu viongozi wa taifa waombewe. Kuna mwinjilisti sasa hivi amesikia hili tangazo, anaibuka tu kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, baba, ninakuja mbele zako leo, ninatamka ulindwe.
Eh. Eh.
Mwenyekiti anajiuliza,
Imekuwaje? Mbona ghafla?
Imekuwaje?
mbona tunaombewa kigafu? Alafu unatoka zako unakutana mbunge yuko kwenye ziara, baba yangu, ninakuja mbele zako mheshimiwa mbunge, watu wamekushika huko.
Eh. Eh. Ya.
Mwinjilisti kadhaa.
Eh.
Eh.
Mwinjilisti kafanya nini? Natimiza agizo la makamu wa rais.
La mweshi ndio.
Amesema tuwaombee. Sasa kuombewa sio huko.
Eh.
Huko anakosema mheshimiwa makamu wa rais tuwaombee tu kwa mbali, kwani Mungu anazuiliwa na nani na ukuta
Eh.
Hapana.
Ah.
hadi umtafute mtu?
Hapana, hapana.
Popote ukilipiga neno linafika.
Ndugu zangu wainjilisti, popote mlipo, mtafute mtu face to face, omba maombi yaende mbali. Na hii ingekuwa inaruhusiwa kugusa hii,
Eh.
Eh.
nasubiri tu ving'ola vya mheshimiwa rais, unakaa magogoni.
Unamkimbilia.
Eh. Eh.
Unamshika, unaanza kumwombea.
Weka pale, unaweka juu pale, unabebwa mwanawani.
Eh. Eh.
Kuna mbebo fulani unaitwa tikiso, yaani mifuko inaanza kumwaga chenji.
Eh. Eh.
Yaani tayari sana. Hii wainjilisti.
Sasa ngoja nikupe taarifa Masanja, na wewe unayetusikiliza sasa hivi ni
Dr. Mpango ahimiza viongozi waendelee kuombewa nchini.
Ndio.
Huwezi kufanikiwa bila maombi.
Eh, bila maombi.
kabisa.
Unapigwa tunguli live. Hii kitu ndio mheshimiwa makamu wa rais angeifafanua vizuri.
Eh.
Ehe.
Hapa ndio ambapo kutatokea ugomvi.
Eh.
Ehe.
Unaposema tu viongozi wa taifa waombewe, kuna mwinjilisti sasa hivi amesikia hili tangazo, anaibuka tu kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, baba, ninakuja mbele zako leo, ninatamka ulindwe.
Eh. Eh.
Mwenyekiti anajiuliza,
Imekuwaje? Mbona ghafla?
Imekuwaje?
mbona tunaombewa kigafu? Alafu unatoka zako unakutana mbunge yuko kwenye ziara, baba yangu, ninakuja mbele zako mheshimiwa mbunge, watu wamekushika huko.
Eh. Eh. Ya.
Mwinjilisti kadhaa.
Eh.
Eh.
Mwinjilisti kafanya nini? Natimiza agizo la makamu wa rais.
La mweshi ndio.
Amesema tuwaombee. Sasa kuombewa sio huko.
Eh.
Huko anakosema mheshimiwa makamu wa rais tuwaombee tu kwa mbali, kwani Mungu anazuiliwa na nani na ukuta
Eh.
Hapana.
Ah.
hadi umtafute mtu?
Hapana, hapana.
Popote ukilipiga neno linafika.
Ndugu zangu wainjilisti, popote mlipo, mtafute mtu face to face, omba maombi yaende mbali. Na hii ingekuwa inaruhusiwa kugusa hii,
Eh.
Eh.
nasubiri tu ving'ola vya mheshimiwa rais, unakaa magogoni.
Unamkimbilia.
Eh. Eh.
Unamshika, unaanza kumwombea.
Weka pale, unaweka juu pale, unabebwa mwanawani.
Eh. Eh.
Kuna mbebo fulani unaitwa tikiso, yaani mifuko inaanza kumwaga chenji.
Eh. Eh.
Yaani tayari sana. Jana sikukuwa na jana, Costa zinaenda beach, utafikiri zinaendeshwa na watu wamejeruhiwa.
Eh?
Costa kumbe hizi gari zinakimbia jamani.
Sana, sana.
Ni sheria tu. Nafikiri siku za kwenda beach hamnaga sheria jamani.
Eh.
Barabarani kuna Costa moja ilinipita speed ya pikipiki.
Eh.
Alafu watu wametoa mikono nje. Unajua ile madereva wa zile gari zinazopelekaga watu beach.
Shingo, vichwa vyote viko nje. Eh.
Unajuaga wanajiachiaga vile kwa sababu si mna ndani unajua kuna mabinti.
Eh.
Mabinti sasa ndio wanaochaguaga madereva.
Eh? Eh?
Unakuta kuna dereva mmoja anaitwa Matayo, anaendesha gia pako hii hawataki.
Eh.
Wanataka wakina Sideo. Hapa nakwambia JKT. Jamaa na hapo nasikia mle ndani inapigwa ngoma mle, vinapigwa vigoma.